Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz.
Mama Simba. Yep.
E bwana, wanasema furaha ya mama ni kumuona mwanaye akitabasamu bwana.
Ya kabisa, na mwanaye akifanikiwa pia, kwa maanake mzazi yeyote aga anatamani mtoto wake apate mafanikio, afanikiwe na awe sawa siku zote. Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanaye amuone ameharibikiwa. Kwa akikuona una fly, una enjoy, uko fresh, mama pia ana fly, ndio furaha yake.
Ndio furaha yake.
Kwa mzazi yeyote, awe wa kike wa kiume, anapenda mtoto wake awe na furaha, yuko vizuri.
Kweli kweli. E bwana, kuna picha hapa ambazo Mama Diamond kaweza kuziposti za Diamond Platnumz, lakini vile vile kuna video hapa akaweza pia kuposti alafu kuandika chochote kile. Zote hizi ni video pamoja na picha za Diamond Platnumz, alafu akaweka tu emoji ya simba, au sio?
You know how we do, man. Like the reason why they call me Simba because I'm a type of aggressive person. Like I'm a go getter. Whatever I want, I go get it. Like that's the lion spirit. Like I'm a hunter, I'm hunting you. Whatever I want, I go hunt it. Like can come straight to your face. Like yo, I'm gonna take it. That's how I am. That's the reason they call me Simba. So like when I'm on the stage, like I'm taking your attention. When I drop this song, like I'm taking your attention. Like if it's a heartbroken song, I'm gonna make you cry. If it's a dance song, you're gonna dance. If it's a party chilling song for you to smoke, you're gonna smoke when you listen to my song. If I come to the stage, I come that hard, like I'm dancing, doing the moves, like I got that lion spirit. Like whatever I do, I keep it 100%. Like bro, so aggressive, like, and that's lion spirit, and that's the reason why they call me Lion Simba. Like, so, like it's all about my album. My new album is coming. And I'm in Zanzibar right now, like working on my new album shit. I was doing some interview with director Kenny. Now I'm done. I'm going back to my room to continue recording hits and hits. You up.
Yep.
So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba furaha ya kila mama ni kumwona mwanaye akitabasamu, anaitwa Henda. Lakini kuna Ridi Boytz amekuja na kusema kwamba mwana wa Dangote kiboko yao, kila njia wanayoijaribu kumshusha, lakini wanakutana na madini. Anasema kwamba hashuki, labda Mungu tu, kwamba hashuki kwa nguvu za kibinadamu, labda Mungu tu, lakini nyie wengine ni kelele kelele tu, mtaendelea kupiga. Anasema brother, tuko nyuma yako, tunakuombea Mungu kila kukicha, pamoja na Mama Dangote.
Kwamba hakuna kumshusha,
Kwamba kila hapa anasema kwamba kila njia wanaoijaribu kumshusha, lakini wanakutana na madini tu.
wanakutana na madini wanashindwa. Kwa maana yake madini nini sasa?
Hapo sasa baba.
Au kwamba kila wanapopita madini, sasa sijaelewa wanakuwa na maisha nini?
Huyu mwingine anasema kwamba anajiita Dim wa Banchu amekuja kusema kwamba hata ufe kesho hakuna kama wewe.
Mondi.
Mondi.
Kwamba hata Mungu akisema kuite, hakuna atakayeziba pengo lako.
Huyu mwingine anasema kwamba nampenda huyu jamaa kwa sababu kwamba kabisa no one like yeye. Huyu mwingine anasema kwamba mama, kwani huyu ni Mtanzania kweli au ulitutolea nchi za watu huko?
Nasikia watu hizo comment waga zipo nyingi sana.
Kwamba
Yaani hapa mshikaji sio Mtanzania huyu. Huyu ni Marekani kabisa. Kwa sababu ya swag zake, nini anavyoonekana, anavyovaa nini, kwamba anaishi ana ule muonekano wa kisanii. Akiamua kuvaa kisanii anavaa kisanii kweli. Kwa hiyo watu wakamwambia, mbona wewe hukufaa kuwa hapa Tanzania? Kwa maana yake
Lakini hata huyu anayesema akipata hela anaweza kuwa kama Mondi.
unakuwa kama Mondi. Kwa maana yake bana ni kwa sababu pesa ndio kila kitu.
Hela ndio kila kitu.
Kwa hiyo yeye kujiweka kisanii kwamba aonekane kama wasanii wa nje ni kawaida. Kwa hiyo yeye mwenyewe mapozi tu unaamua.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema Simba mwenyewe kosa kwamba hard work, prayers, love, respect and being humble ndo key ya mafanikio katika ramani ya maisha.
Okay?
Kweli.
Kwamba kufanya kazi kwa juhudi, maombi, upendo na heshima.
Heshima, hicho ndio kitu hata Monde anakwambia ili uweze kufanikiwa. Yeye anaamini katika vitu hivyo. Yaani ni kufanya kazi kwa juhudi, ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, ukaheshimu, ukawa na upendo na wenzako, afu ukaheshimu kile unachokifanya, hakika utafanikiwa.
Huyu hapa akaja akasema, Baba T na mwana wa Dangote tunakutegemea sana kwenye mziki. Sasa kwamba wapenda umbea mpo. Nyonyozi yule Bongo Movie niliyewaambia akafumaniwa na mume wake, kwamba akafumaniwa na mume wa mtu mitaa ya Sinza huko kumekucha. Wanaume kwamba wanaume hatuwahitaji mpo. Anasema kwamba ni wanawake tu ndo tunawahitaji huku tukachambe. Anasema njoni haraka sasa kijiweni jamani. Huyo anajiita mfungua kodi TZ.
Kwa maana yake kuna mdada alifumaniwa, kwa anawaita wakachambe. Haya, nendeni.
Wanaume hawahitaji.
Hawahitajiki.
Na sisi hatuji.
Tumeshajikataa.
Kwa sababu tukija tunaona sio wanawake.
Tunaonekana tuna element za ukike.
Mwingine sasa kwamba da Simba umetisha kinoma. Kwa sasa kwamba Bin Laden Simba mnyama. Unga sasa kwamba Simba kama Simba. Kwa sasa kwamba kipenzi chetu Tanzania. Huyu mwingine sasa kwamba mnyama. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond fursa wa Tanzania wengi sana.
Fursa kwamba Watanzania wengi wanafanikiwa kupitia wewe. Ni fursa ya watu wengi sana.
Amajiri watu?
Watu ambao wamewaajiri, ambao kama karibia si 400 si na kitu, 300 na sehemu alisema Mkubwa Fella. Kwa maana yake ni wengi sana. Unasikia 300 ni wengi.
300 au 200?
200.
Wewe sema 200.
Nishasahau, si 250, si kufikia 500, kufikia mwakani wewe ushafikia kwenye 500.
Lengo lao sijui watu wa 500.
Kwa maana yake ni watu wengi, hata kama ni 200, hata kama ni 50 tu, watu 50 wanakutegemea kila siku, mwisho wa mwezi wakwambia bosi, bosi hela, bosi. Changamoto sana.
Huyu hapa sasa kwamba Mama Dangote umezaa mtoto wa ajabu sana. Mungu akubariki, uendelee kula matunda ya mwanao.
Ajabu tena. Watu ukituambia kitu cha ajabu maana yake kitu kinatisha, yani kitu ambacho hakielezeki.
Mapembe kina mapembe.
Sasa cha ajabu tena jamani.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba yani huyo mtu anateseka na Harmonize kinoma.
Watu wagana mambo sana.
Harmonize jana bwana, kumbe amesharudi Bongo.
Ya, asha kutoka nani? Kutoka nani?
Nairobi.
Nairobi.
Jana bwana nilimuona uwanjani mle bwana amevaa kininja.
Okay.
Jana Simba wangeongeza kamoja kidogo ingeleta afadhali kidogo.
Ya, ungepewa extra dakika 30 za nyongeza kucheza. Afu tena hapo tungejua nafanyaje kama ungetoka draw tena kwenye dakika 30 tulikuwa tunakucheza matuta, tunasema unapiga penalty. Kwa hapo huenda Mungu
Simba wanasema wametoka, lakini wametoka kwa ngangari.
kishujaa, sure. Mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana. Unajua ile kufa afu ukiangalia walikuwa wamemiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana. Kila kitu yani walikuwa wako fresh, yani wametoka kishujaa kwa sababu hawajaruhusu goli kwao, wametoka 3-0 kule walipigwa, Wako vizuri sana.
Wako vizuri.
Nawapongeza, naona kina Mondi wamelalamika sana. Diamond naona ameandika ujumbe mrefu sana, analalamika wamebaniwa.
Kwamba
Sisi Simba wametunyima penalty, tumecheza mpira sana, tumekosa magoli mengi, lakini fresh, haina tatizo, marefa.
Huyu akasema kwamba mama, mimi shida ni kwamba mimi shida namuota ndotoni Simba. Anasema mama, mimi shida ni kwamba namuota nani ndotoni Simba.
Ndotoni Simba. Wanamuomba mama kwa sababu ndo msemaji mkuu. Labda anaweza kuwahurumia.
Huyu anaitwa Zuhura amekuja akisema kwamba sasa mashabiki zake hatujasoma itakuwaje jamani, kwa sababu anaongea Kiingereza.
Kizungu.
Huyu mwingine anasema kwamba umeona kwa sasa kwamba Sadala, alafu akacheka kwa sasa kwamba Simba atabaki kuwa Simba tu. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.